Tunaishukuru sana serikali kwa uwepo wa chuo hiki na jinsi ambavyo serikali inajitahidi kukiboresha chuo hiki, tunashukuru sana. Tunaiomba serikali iendelee kuboresha chuo hiki kwa sababu matamanio yetu ni kuona chuo hiki kinatumika katika ukanda wote wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru, asante sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge na Naibu Waziri ya Utalii, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya ya kuimarisha vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ni shahidi toka nimekuwepo katika wizara hii kwa dhamana na Mheshimiwa Rais kuisimamia, nimeshuhudia juu ya mambo makubwa sana ambayo yamefanyika katika kipindi cha muda mfupi tokea amechukua madaraka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ni tukio la pili kufanyika. Kwa maana hiyo, kabla ya hapo Jeshi la Uhamiaji halikuwa linatoa mafunzo katika chuo chake lenyewe au hawakuwa na chuo. Lakini kwa mara ya kwanza chini ya utawala na uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka jana tumeanza rasmi. Yeye mwenyewe alikuja hapa akashiriki katika mahafali ya kwanza. Namshukuru sana, lakini pia alitoa fedha, ametenga fedha kwenye bajeti karibu bilioni 1.5 kwa ajili ya kuimarisha chuo hiki. Na leo hii chuo hiki kilivyokuwa mwaka jana sio kilivyo mwaka huu. Kuna mabadiliko makubwa sana, kuna ujenzi wa mabweni umeongezeka, nyumba za wakufunzi, zahanati, na tunaendelea kukiimarisha chuo hiki kiweze kuwa na ubora unaostahiki.
Ili kuimarisha maendeleo ya chuo chetu na mazingira ya mafunzo, tunaomba serikali iendelee kuiwezesha idara ya uhamiaji na chuo chetu cha Rafael Kubaga katika miundombinu ya chuo, hususani barabara inayoingia chuoni kutoka barabara kuu, barabara za ndani pamoja na uwanja wa gwaride kama ulivyoviona hapa ifikie kiwango cha lami. Tunaomba ujenzi wa tanki kubwa la kuhifadhi maji wenye ukubwa wa ujazo wa lita 250,000 ili kusaidia kutatua changamoto ya maji hapa chuoni pamoja na wananchi wa vijiji jirani.
Tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwezesha ujenzi wa chuo hiki cha mafunzo ya uhamiaji maarufu kinachojulikana kwa jina la Rafael Kubaga. Kuanzishwa kwa chuo hiki ni miongoni mwa mafanikio makubwa kwa serikali yetu, hasa idara ya uhamiaji. Ninaomba muendelee kukienzi chuo hiki kwa kutoa mafunzo yanayokidhi viwango vya kimataifa, lakini pia na kitaifa kwa ujumla wake. Ndugu wahitimu, niwapongeze sana kwa hatua hii mliofikia ya kukamilisha mafunzo haya ya awali yaliyodumu kwa kipindi cha miezi 7. Napenda niwafahamishe kuwa mafunzo haya, kama ambavyo imetangulia kusema, ni sehemu ya jitihada za serikali ambayo pia imetolewa na maelekezo sahihi ya kuimarisha jeshi letu na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni amiri jeshi mkuu anaendelea kuvijengea uwezo vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama ikiwemo na jeshi letu la uhamiaji. Leo tunashuhudia jumla askari 521 wamehitimu mafunzo haya ya awali. Hatuna budi kumshukuru sana rais wetu, ameahidi na anatekeleza. Kwenu wahitimu, namna bora kumshukuru rais wetu ni kuthamini jitihada hizi za kwenda kufanya kazi kwa bidii katika vituo mtakavyopangiwa. Kumbukeni kuwa uwekezaji huu mkubwa uliofanyika ni wa lengo la kuongeza ari na kasi ya utendaji ndani ya idara ya uhamiaji. Leo tunashuhudia jumla askari 521 wamehitimu mafunzo haya ya awali. Hatuna budi kumshukuru sana rais wetu.
Ameahidi na anatekeleza. Kwenu wahitimu, namna bora ya kumshukuru rais wetu ni kuthamini jitihada hizi za kwenda kufanya kazi kwa bidii katika vituo mtakavyopangiwa. Kumbukeni kuwa uwekezaji huu mkubwa uliofanyika ni wa lengo la kuongeza ari na kasi ya utendaji ndani ya idara ya uhamiaji. Kama wazungumzaji walionitangulia walivyoeleza, mafunzo haya ya awali yalilenga kuwajengea uwezo na kuwaandaa askari katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya idara ya uhamiaji, hususan katika kulinda amani na usalama wa mipaka yetu. Shughuli ya ulinzi wa mipaka inahusisha kuwatambua wageni wote wanaoingia, wanaokaa na wanaotoka nchini kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi yetu. Mafunzo hayo pia yalilenga kuwapatia ujuzi katika kuwahudumia wananchi wote pamoja na raia wa kigeni. Sina shaka kabisa kutokana na stadi mliozipata kupitia mafunzo haya, mtaongeza kasi ya utendaji wa jeshi letu, mtaboresha utoaji wa huduma na hivyo kuchochea ongezeko la watalii, maendeleo ya biashara, uwekezaji pamoja na ukuaji wa uchumi wa hapa Tanzania. Ndugu makamanda la uhamiaji, wahitimu na wageni waalikwa, sote tumesikia katika taarifa ya Kamishna Jenerali kuhusu changamoto zilizopo kwenye chuo hiki. Moja, barabara inayoingia chuoni kutoka barabara kuu, lakini pia ziko barabara za hapa ndani pamoja na uwanja wetu ulioko mbele yetu wa gwaride havina lami. Katika hili nianze kwa kumwelekeza meneja wa TARURA mkoa wa Tanga kwa pamoja na meneja wa TARURA wilaya ya Mkinga kushughulikia ujenzi wa barabara inayoingia kwenye chuo chetu kwa kiwango cha lami. Moja, kwa wahitimu wote, nenda mkatumie vyema ujuzi na maarifa mliyopata hapa katika kuidhibiti kuingia na kutoka kwa watu nchini, hususan maeneo ya vipenyo, vituo na mipakani. Sina mashaka na ukakamavu wenu. Mmeonyesha ukakamavu wa hali ya juu wakati mnacheza gwaride hapa. Naamini hamtachoka kufuatilia vipenyo huko na kuwabaini wale wote wanaoingia nchini bila kufuata utaratibu. Mbili, nenda mkafanye kazi kwa uzalendo, weledi, huku mkitanguliza kwanza maslahi ya taifa letu. Nafasi yenu ni kulilinda taifa hili. Tatu, kufuatia kuongezeka kwa teknolojia za kisasa na makosa mbalimbali ya kiuhalifu, hususani biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu na uhamiaji haramu, kila mmoja ahakikishe anapata maarifa mapya mara kwa mara ili aweze kukabiliana na mabadiliko hayo ya teknolojia hii mpya. Nne, kila kamanda akazingatie maadili na miiko ya kazi na akawe mfano bora wa uadilifu kwa jamii inayomzunguka kwenye kituo atakachopangiwa. Tano, wahitimu wote ambao mtabainika kuwa mnajihusisha na vitendo viovu ikiwemo rushwa, wizi wa maduhuli ya serikali ama kujiunga na mitandao ya uhalifu wa ukiukaji wa kihamiaji, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yako bila kusita kwa kila atakayehusika, kwa sababu tunajua mlishapata mafunzo ya kijeshi na jeshi yoyote ni jeshi. Ukifanya makosa ya kihalifu utahukumiwa kijeshi. Sita, wahitimu wote nenda mkadumishe nidhamu ya kijeshi, utii na uwajibikaji kama ilivyokuwa kauli mbiu ya Jeshi la Uhamiaji, pamoja na wimbo mlioimba hapa leo asubuhi nimeusikia, kwani tunu hizo ndio msingi imara wa kujenga taswira ya idara ya uhamiaji na serikali yetu katika ngazi ya kitaifa na kimataifa. Saba, ni matarajio yangu kila muhitimu mtaendelea kuthamini yale yote mliyoyapata kutoka kwenye chuo chetu na hivyo kujenga taswira njema ya chuo chetu na idara kwa ujumla na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Hii ndio itakuwa namna bora ya kuunga mkono maono haya makubwa ya serikali yetu na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu makamanda la uhamiaji, wahitimu na wageni waalikwa, sote tumesikia katika taarifa ya Kamishna Jenerali kuhusu changamoto zilizopo kwenye chuo hiki. Moja, barabara inayoingia chuoni kutoka barabara kuu, lakini pia ziko barabara za hapa ndani pamoja na uwanja wetu ulioko mbele yetu wa gwaride havina lami. Katika hili nianze kwa kumwelekeza meneja wa TARURA mkoa wa Tanga kwa pamoja na meneja wa TARURA wilaya ya Mkinga kushughulikia ujenzi wa barabara inayoingia kwenye chuo chetu kwa kiwango cha lami. Narudia tena, nawaelekeza TARURA mkoa wa Tanga, TARURA wilaya ya Mkinga kushughulikia barabara inayotoka barabara kuu kwenda chuoni, wala haina urefu mkubwa, ni kilomita 1.5 mpaka 2. Mnaweza kuweka, wekeni lami. Tunataka mwakani tutakapokuja hapa mwaka 2024 tupite juu ya lami kufika chuoni. Mheshimiwa Kamishna Jenerali, kuhusu barabara za ndani, hizi ni za wizara pamoja na uwanja huu ni wizara. Wekeni kwenye bajeti mkamilishe uwanja wa gwaride. Mimi nimepita hapo kwenye kokoto, huwezi kupiga kwa gwaride kwenye kokoto, takiwa tupige gwaride eneo lililo level la lami. Fanyeni hiyo ili mkamilishe mwakani tuje tukute hapa pamekamilika.